La Sema, kama unaendelea kutazama Sema 2022, umefika ule wakati wa sisi hapa studioni kuweza kuwa na mdahalo pamoja na wananchi kutoka kaunti mbalimbali kuhusiana na mdahalo wa urais hapo jana. Na kama ilivyo ada, siku ya Jumatano tunao hapo wageni wetu ambao ni wanawake ili kuweza kudadavua maoni yao kuhusiana na mdahalo wa rais hapo jana. Upande wangu wa kulia si mwingine ni Esther Waringa ambaye alikuwa mgombea wa urais. Upande wangu wa kushoto tuko naye wakili Joy Mudivo. Watakuwa wanatueleza hisia zao kuhusiana na mdahalo wa urais hapo jana. Lakini kabla ya kuwauliza maoni yao, hebu tusikize wananchi katika kaunti ya Kajiado walisemaje.
Anama, shukran sana. Hapo jana Wakenya waliweza kupata nafasi ama fursa ya kuwasikiliza wale wagombea wa urais. Na sasa hapa Kajiado nitajiunga na wananchi kutoka kaunti hii kuwasikia ama kusikia maoni yao ni yepi kuhusiana na ule mdahalo ambao uliendeshwa hapo jana.
Naweza sema kwamba ilikuwa mdahalo mzuri kidogo, lakini kwa upande mkubwa ni kwamba Wakenya wengi hawajafurahia kwa kuwa pia watu wa media wanapaswa kuwa badala ya kufanya mdahalo iwe mbili na wao ambao wanatafuta rais wote ni wanne, wangeweka mahali moja. Mimi naona kwamba Wajackoyah alikuwa na ukweli kusema kwamba hao wote ambao wanatafuta rais waweze kuwekwa mahali moja, waweze kuwekwa pa podium wote wanne, ili Wakenya waweze kuwapima ni nani ambaye ako na maono mazuri, ni nani ambaye ako na malengo mazuri kwa Wakenya kwa ujumla wanapoenda kupiga kura.
Tulikuwa tunatarajia Raila Amolo Odinga akuje awe pamoja na Ruto, lakini kulingana na mimi naona ni kama aliongopa Ruto. Kwa hivyo Ruto wakati alifika mahali pale, kusema kweli tuliona manufaa mazuri katika hiyo debate, na Ruto alijibu maswali yake kulingana na vile atatuongoza sisi kama Wakenya.
Kulingana na maoni yenye Ruto ametoa, alitoa maoni mazuri, kila mtu Mkenya ametosheka naye maoni.
Debate ilikuwa sawa according to mimi, na although kuna pande hatukubambika sana juu tulikuwa tunatarajia viongozi wote wanne wawe wamehusishwa kwa hiyo debate, ambapo mwaniaji wa kiti cha president kwa chama cha Azimio Raila Amolo Odinga hakuweza kufika pale, na ndiye kwa hakika tulikuwa tumemtarajia afike ndio aweze kuuza sera zake. Lakini upande mwingine tulifurahishwa sana na the Deputy President William Ruto ambaye aliweza kutuonyesha kwamba kuna matumaini.
Wametoa hisia mbalimbali kuhusiana na ule mdahalo. Wamezungumzia swala la kwamba kulikuwa na haja ya kuwajumuisha wale wagombea wote kwenye labda jukwaa moja ili waweze kueleza kile ambacho wanapania kutekeleza iwapo watapata nafasi ya kuingia Ikulu hususan Agosti 9. Lakini ndio maoni yao tu kutoka hapa Kajiado. Sina la ziada. Naitwa Robert Masai.
Siku moja baada ya mdahalo wanaogombea kiti cha urais katika nchi ya Kenya, hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo tuwaungana na wananchi watupe hisia zao kuhusu venye mdahalo ulikuwa.
Jana niliona hiyo presidential debate, ila sikufurahia sana kwa sababu next time tungependa wote wanne wakiwa ma presidential candidate waingie wote wajadiliane moja kwa moja, ulizane maswali, lakini ila wakati mmoja anapokuja hiyo haitwi debate. Tunataka next time wakati mnapanga kitu kama hiyo wakuje wote wanne.
Naweza sema jana tumesikiza Ruto, ni pia alikuwa tunangojea baba sana, lakini kwa sababu hakuweza kufika, hiyo si shida kubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukimsikiza kwa mikutano yake ya kisiasa, tumesikiza ajenda zake. So nadhani kwa saa hizi Wakenya wako na haki na wanaweza fanya uamuzi bora, kwa sababu wamesikiza Ruto jana, wamekuwa akisikiza baba. So wanaweza sema Wakenya kwa saa hizi ni sisi tuamue ni nani tutachagua kama rais na ni nani tunaona ataweza kusaidia nchi yetu kutoka mahali President Kenyatta amefikisha kuendelea mbele.
Debate ya jana ilikuwa mzuri sana. Niliweza kuona naibu wa rais ambaye ni mgombea urais wa UDA akielezea Wakenya vile ile mambo atafanya akiingia kwa uongozi. Enyewe tulifurahia ile mambo ameongea.
Na kulingana na vile niliona debate ya jana live ni kwamba Haikuwa debate ambayo ilienda vile nilikuwa nafikiria, kwa sababu wote waliofaa kufika ni mmoja tu alitokea, na ingewezekana hata uto mmoja huyo mmoja tu angetokea, kwa sababu haikuwa interview ilikuwa na ukamilifu.
Kwa tunatarajia sana tuone vile Raila atakuwa anajibu Ruto ile maswali angemuuliza.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi hapa mji wa Machakos, ambao wengi wao wanasema walikuwa wanangojea wagombea wote watokee katika mdahalo huo, lakini wengine hawakufika. Pia tumeongea na wananchi ambapo wengine wao wako na hisia ya kuwa siku zijazo mdahalo unafaa kuwekwa kwa wagombea wote, ila si wawili peke yao, ndio kila mmoja auze sera zake. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch